Unageuka na shingo, eti unaangalia uumbaji jamani, uumbaji jamani.
Hey, pole yako, pole yako wewe
Lazima uzini usiku na mapepo, lazima uote umejichafua wewe, lazima, kwa sababu ujilindi.
kabisa, mandoto mabaya. Naam,
Maandiko yanasema ujilinda wala yule mwovu.
hujilinda hamgusi.
Mstari unaofuata
Mstari unaofuata anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, tu wa Mungu, tu wa Mungu, tu wa Mungu,
inasemaje? Tunajua ya kuwa sisi tu wa nani? Tu wa nani? Tu wa nani? Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu.
tu wa Mungu, na dunia yote pia, yote pia hukaa katika yule mwovu.
Yes. Na dunia yote hukaa katika yule mwovu.
Naam.
Dunia yote unayoiona inakaa chini ya yule mwovu ambaye ni joka, linatema mate, linatema mate kwenye ndoa, linatema mate, linafundisha wanandoa, linafundisha wanadamu wamuasi Mungu, linaachilia uchafu, watu wamkataa Mungu, waendelee kuamini dini zao hata kama ni za upotovu.
Amen. Ni joka linatema mate, linatema utovu. Naam. Linafundisha mvuto takataka kabisa, linaachilia laana. Hey, wadumu kwenye dhambi.
Siku moja nilikuwa namshuhudia ndugu mmoja kule Mbeya juzi juzi hapa.
Hey. Hey. Kabisa.
Wakati namshuhudia yule ndugu kule Mbeya, namshuhudia habari njema, akasema unajua dini yetu si ni dini ya ustaarabu, ina mpangilio, ina utaratibu, ina ustaarabu, lakini nyinyi hamna ustaarabu, kwa sababu sisi kuna mpangilio wa masomo.
Naam. Amen. Hey. Kabisa. Naam. Naam. Ndio. Hey. Hakuna ustaarabu. Hey. Masomo.
Linakuja somo la kwanza, linakuja somo la pili, linakuja Injili, alafu inahubiriwa kwa ustaarabu.
Hey. La pili, Injili kwa ustaarabu kabisa. Hey.
Joka limetema utongu, limeleta ustaarabu, limeleta hali ya uheshimiwa, limeleta hali ya ustaarabu.
Kabisa. Kwenye makanisa, kwenye makanisa, kwenye makanisa.
Si unajua msomi bwana, msomi aliyesoma akasoma falsafa za kina Plato, akasoma falsafa za kina Aristotle, akasoma falsafa mbalimbali za watu waliotangulia kuandika, waliokuwa na hoja kuna Mungu, kuna Mungu, hakuna Mungu, kuna Mungu.
Hey. Naam. Kabisa. Kabisa. Haya. Naam. Ndio.
Anaanza kuhoji, anahoji vitu vingi kwa sababu ya elimu ya kidunia, kwa sababu
Hey. Hey. Kabisa. Amemsoma Martin Luther.
amesoma vitu vingi sana.
Hey.
Leo nataka nikwambie, pamoja na elimu ulionayo, Biblia inasema ya kwamba Yesu alichagua vipumbavu vya dunia
Ndio. Hey. Naam. Alichagua vipumbavu vya dunia awaaibishe wenye akili.
awaibishe wenye akili. Alichagua vilivyodharauliwa
Alichagua vilivyodharauliwa awaaibishe wenye heshima.
awaibishe wenye heshima. Si wengi wenye elimu walioitwa, si wengi wenye ma-PhD wanaohubiri Injili, si wengi wenye digrii wanaohubiri Injili, si wengi wafanyabiashara wenye fedha wanaohubiri Injili.
Hey! Kabisa. Akina Petro. Naam.
Barikiwa sana. Si wengi wanaohubiri Injili, si wengi.
Amen.
Kwa nini anasema hivyo?
Sio wengi. Hey.
Kwa sababu anajua ya kwamba waheshimiwa, wenye fedha, matajiri, akifika eneo anasema ili kanisa lina marumaru, ili kanisa mbona ninaona hapa hamna Mungu hapa.
Hey. Hey. Wenye pesa, matajiri. Hey. Hey. Kabisa.
Anajua sehemu yenye Mungu, sehemu yenye Mungu atakuta vitambi, atakuta kanisa limejengwa na marumaru, watu wamevaa suti, kuna ustaarabu, kuomba kwa ustaarabu, kusali kwa ustaarabu.
Hakuna mwenye suti. Naam. Hey. Watu wamevaa suti. Hey. Kabisa. Kabisa. Kwa ustaarabu.
Anasema hapa yuko Mungu.
Na hey, umechakatuliwa wewe. Umepigwa.
Si wengi walioitwa.
Si wengi.
Ndio maana utaangalia wenye fedha wanajenga makasino, wanajenga baa ili kuwachinja watu waende kuzimu.
Hey. Wanajenga baa, klabu,
Ulimuona wapi mwenye fedha anajenga kanisa?
hayupo.
Umemuona wapi anajenga kanisa?
Hey.
Umemuona wapi wewe?
Wachache.
Ndio maana tunakwambia joka limekuja linatema mate, linatema mate kwenye ulimwengu, linawakokota watu kuzimu.
Hey. Hey, wow. Linapeleka kuzimu.
Usijali wewe, pesa inakupa amani.
Wewe usijali, inakupa amani.
Siku moja jamaa mmoja alikuwa na pesa, amelima shamba limezaa vizuri, akajiambia usiku, akasema, e nafsi yangu, nimejitabisha kwa muda mrefu, nitajenga ghala kubwa, alafu nitaiambia nafsi yangu, ule na unywe, upumzike, maana umejitabisha sana.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Uh-huh. Akasema hii nafsi yangu nimejitabisha kwa muda mrefu, nitajenga ghala kubwa. Hapo nitaiambia nafsi yangu, hey, pumzike, maana umejitabisha sana.
Maandiko yanatuambia usiku ule ule akaambiwa na Mungu, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe.
Hey. Uh-huh. Naam. Pumbavu, pumbavu wewe, hufai. Hey.
Hebu angalia hilo tusi.
Daima.
Ambao mnasema maokoto kila siku, unajenga nyumba, unasema ndio muda wa kupumzika sasa.
Fanya biashara kila siku. Naam. Wa kupumzika sasa.
Unasikia wanakuambia mpumbavu wewe, Freemasoni, Illuminati, Sorcerers, wanataka roho yako.
Pumbavu wewe. Illuminati, wachawi,
Ulipojiwekea akiba vitakuwa vya nani?
Vya nani?
Umejitabisha, umepambana kutafuta pesa, usikutafuta pesa, unasema sasa ndo unaanza kula, umejenga kagorofa au kajumba kazuri, ndio siku hiyo hiyo Freemason wanataka roho yako, wachawi wanataka roho yako.
Vya ndugu, vya watoto, ndio. Naanza kula sasa matunda, kagorofa, kanyumba kazuri kale, kagari kale, wanataka roho yako, wachawi wanataka roho yako,
Ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani?
majambazi wanataka roho yako.
Tunamshukuru Mungu aliyetuambia kwamba msiogope enyi kundi dogo.
Ehe. Naam.
Ameona vyema kuwapa ule ufalme. Kauzeni vitu mlivyo navyo, mtoe sadaka, mjifanyie hazina kule ambako nondo wala kutu hawakaribii, kwa sababu alijua ya kwamba kuna mahali nondo na kutu wanakaribia, kuna mahali unawekeza, lakini siku moja utaambiwa mpumbavu wewe, ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani?
Pumbavu wewe. Naam.
Pamoja na fedha zako.
Pamoja na pesa zako.
Tena cha ajabu, hata mke wako hajui password ya benki, hata mke wako hajui.
Cha ajabu. Ehe. Kabisa.
Sasa siku nakufa, nikwambie hivi, siku nakufa watoto wako watadai, baba password, password baba.
Hata watoto. Tuambie baba.
Wakati unatamka moja moja mbili, hujamaliza mbili ndio kinywa kimefumba,
Afu ya mwisho umetaja zote afu imebaki moja.
unaifaidisha benki.
Hey, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam.
So siku moja wakati wa yale magorofa ya Kariakoo lililodondoka lile, kuna story moja tulikuwa tumeipata.
Hey. Ndio. Ndio.
Mtu mmoja alikuwa ameficha mke wake duka lingine, amefungua duka sehemu nyingine, amemficha mke wake.
Hey. Eh.
Sasa alipojua atakufa, akawa anapiga simu, mwambie na mke wangu kuna maduka kule, kuna hii na hii na hii na hii na hii na hii.
Eh. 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 Eh.
Sasa iko siku utakosa hata neema ya kuambia hata watoto wako kuna pikipiki mbili ziko mtaani, kwa sababu umefanya siri, unafikiri una hakimiliki ya maisha yako.
Wewe hautapiga pasi. Zipo kule. Umefanya siri kabisa.
Umefanya siri, umezaa nje ya ndoa, ukafikiri una hakimiliki ya maisha yako.
Naam. Kabisa.
Hapo ulipo na watoto wengi nje ya ndoa, na umemficha mke wako leo, umemficha mume wako leo, unafikiri ni diri, unajiona mjanja mjini, unajiona umefika.
Kabisa. Ehe. Umemficha mume. Eh. Unajiona mjanja mjini. Unajiona umefika wewe.
Nataka nikwambie, siku moja isiyotabirika, isiyosadikika, utashangaa haya yote yanapangwa mbele yako.
Sema. Siku moja isiyosadikika. Eh. Yanapangwa.
Utasema hivi, kwa nini nilimficha mke wangu?
Kwa nini
Kwa nini sikumwambia ukweli?
sikumwambia mume?
Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 11, mtumishi fungua, usichoke, tumalizie tuondoke.
Naam. Ndio.
Isaya 57:11. Nataka nikwambie Isaya 57:11
57:11.
linasemaje, mtumishi wa Bwana?
Neno la Mungu linasema, tena ni nani uliyemwogopa na kumhofu hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi, wala kuweka hayo ukasema uongo?
Linasemaje? Ni nani uliyemwogopa wewe na kumhofu hata ukasema uongo, wala hukunikumbuka mimi, wala kuweka hayo ukasema uongo. Mwisho wa kunukuu. Sikiliza, waongo wote ni waoga. Hebu sema ni waoga.
Ni waoga,
Waongo wote ni wakina nani?
ni waoga.
Yaani unashindwa kumwambia mke wako ukweli kwa sababu unaogopa.
Naam. Unaogopa.
Sasa unamwogopa mwanadamu kuliko kumwogopa Mungu.
Hey.
Hebu angalia hicho kituko.
Unamwogopa yeye alwaye mwili.
Yaani kweli mke wako au mume wako amekukamata na SMS za uzinzi.
Hey. Ndio.
Unaanza, mume wangu, hizi SMS ni hapana, huyu atakuwa ame wrong number, amekosea tu.
Hey. Hey. Amekosea tu. Amekosea tu.
Unamdanganya mume wako kwa kumwogopa mume wako, wewe humwogopi Mungu.
Hey. Naam. Wala muogope Mungu.
Anasema wewe, kwa nini hukuniogopa mimi ukasema uongo?
Wewe ndio ukasema uongo.
Unakubali kutengeneza ndoa yako, lakini ukosane na Mungu.
Naam. Kosana na Baba.
Unaona, nikisema ukweli, nikamwambia ni kweli nimempa message za kimapenzi, mke wangu atanipiga au atanifukuza.
Hey. Ndio. Au mtoto wa pili sio wake. Ndio.
Sasa unapatana na mume wako, unakosana na Mungu.
Wakosana na Mungu.
Wajanja tunasema hivi, ni kweli mke wangu, Mungu ameona vema niungue ili niache uzinzi.
Ni kweli mke wangu. Amen. Ili niache uzinzi.
Ni kweli umenikamata, hizi message hizi ni za uzinzi kweli, leo ninatubu, naona Mungu ameniaibisha.
Ni kweli umenikamata. Ni za uzinzi kweli. Na yeye natubu. Mungu ameniaibisha.
Usiogope, useme ukweli ili Mungu apatane na wewe.
Usiogope. Sema. Apatane na wewe.
Lakini waoga wote ni waongo, waoga wote ni waongo.
Waoga wote ni waongo. Waoga wote ni waongo.
Angalia unapodanganya na kudanganywa kwenye ndoa yako, umedanganya na kudanganywa.
Na kudanganywa. Ndoa. Hey. Hey.
Unaposema ni wewe tu na mwenzako anasema ni wewe tu,
Ni wewe tu. Ni wewe tu. Hey.
lakini mchanganyo ni hatari sana.
Changanyo hatari na nusu.
Leo tunakuambia wakati wa kugeuka ni leo.
Naam. Ni leo.
Usianze kuangalia hali uliyo nayo, usiangalie elimu uliyo nayo, usiangalie fedha uliyo nayo.
Usiangalie. Usiangalie elimu. Usiangalie kipato chako.
Mungu anataka hata wenye fedha mtumikie Mungu kwa fedha zao.
Naam.
Ndio maana ameachilia neema kwenye maisha yako.
Naam.
Hajaachilia ili uendelee kula nyama choma wewe, hajaachilia ili uendelee kutembea na watoto wazuri barabarani au kuendelea kutembea kikahaba.
Hey, hey. Naam. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ameachilia neema, ameachilia neema ili umtumikie Mungu ungali unaishi, umtumikie ungali mzima.
Amekuachilia neema hiyo. Ameachilia neema hiyo. Tumikie yeye. Amtumikie yeye.
Hicho cheo ulicho nacho ni Bwana ameruhusu, lakini ukiwaza kama wewe mpumbavu aliyesema hivi, nitakula na kunywa kwa sababu nimejitabisha, akaambiwa usiku wa leo, akaambiwa stupid, usiku wa leo Freemason wanakutaka wewe.
Naam. Kabisa. Hey. Aliyesema nitakula na kunywa. Hey. Usiku wa leo. Pumbavu. Usiku wa leo Freemason anakutaka.
Hivyo tunamwambia mtu mmoja, usiku wa leo wachawi wanakuja kwenye nyumba yako.
Naongea na wewe. Wanakutaka.
Unaposikia neno hili, wakati wa kugeuka ni leo.
Hey. Na kutubu.
Usiku wa leo wachawi wanakutamani.
Usiku wa leo wanakutamani.
Usiku wa leo utatolewa kafara,
Usiku wa leo utatolewa kafara.
tena atakutoa kafara.
Hey.
Yule kaka yako anataka biashara nzuri, awike hapa mjini, atakutoa kafara.
Hey. Ndio. Awike. Ndio kwanza anaanza biashara. Wewe ndio unaenda kusimama kwenye matangazo yake. Amen.
Wewe endelea kutamba hapa mjini.
Hey.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malizia pale tulipokuwa tunasoma mtumishi wa Bwana katika kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana, tuondoke. Waraka wa kwanza Yohana 5:18, 19 tuondoke. Malizia 19, 20. Tunataka tuondoke. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hawezi kumgusa.
Hey. Amen.
Unapoingia ndani ya Kristo Yesu unajilinda, kwa sababu anakupa nguvu ndani yako, anakupa neema ya kushinda dhambi kwenye huu ulimwengu ambao mkuu wa dunia hii anatawala ulimwengu.
Amen. Amen. Naam. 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 Ndio.
Ameatamia dini, ameatamia madhehebu.
Amen. Amen.
Ndio maana nenda hata kwenye madhehebu, nenda kaangalia kinachoendelea, nenda kaangalie huku naposema tumemwona Bwana, mnacheza hayo madansi, tumemwona Bwana na mamini sketi.
Kabisa. Kaangalie.
Leo hii kuna paa zinaenda pale mbele zinaimba huku wanawake wamevaa suruali, eti tumemwona Bwana.
Wamevaa suruali. Wanakata viuno.
Mmemwona Bwana yupi? Bwana shamba au bwana mifugo? Sio bwana huyu, labda bwana mifugo.
Huyu bwana shamba. Aha.
Sio bwana huyu, sio bwana huyu.
Sio Bwana Yesu. Sio Bwana Yesu.
Akaji mahali hapo, akaji mahali pachafu, anakaaga mahali pasafi.
Oh. Kabisa. Patakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii kuna piano zimeingia, piano zinaitwa piano za Yesu.
Hey.
Eti kuna piano za Yesu, eti kuna kitu kinaitwa singeli za Yesu, eti walokole wanacheza na hivi, eti wapo kwa Bwana ya.
Au singeli za Yesu. Wewe. Hey. Aya kamguu.
Hehe.
Ha.
Ah, wajinga ndio waliwao, na kumbe wajinga ndio wanaliwa.
Umepigwa wewe. Aha.
Malizia hapo mtumishi, tuondoke.
19 anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Inasemaje? Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, dunia yote pia, dunia yote inakaa kwenye yule mwovu.
Amen.
Dunia imekaa kwenye yule mwovu, upande wa semi zao, upande wa mavazi yao, upande wa maisha yao, upande wa ibada zao.
Naam. Ndio. Ndio.
Uko chini ya yule muovu. Malizia.
20 anasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, amekwisha kuja, naye ametupa akili, ametupa akili, ametupa akili, akili, akili za kimbingu,
Ehe. Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amefanya nini? Amekwisha kuja. Naye ametupa nini? Ametupa nini? Ametupa nini? Akili za dunia, akili za PhD,
akili za kimbingu, akili za kimbingu kushinda ulimwengu, akili za kimbingu.
akili za masters, akili za kuongea Kiingereza. Ndio maana utaangalia akili za duniani, pamoja na kwamba mtu ana masters na PhD, anakuta kasigara imeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa maisha yako, lakini unakuta mwenye digrii anafanya nini?
Hey! Now, onyo. Elimu ya darasa la pili kwa maandishi makubwa imeandikwa.
Anavuta sigara.
Now,
Mimi nasema mkamateni sana elimu, usimwache aende, maana huo anaposema mkamateni sana elimu, watu wa dunia wamegeuza.
elimu aende zake ndio uzima.
Kamata hii elimu, mtoto wangu, kamata hii elimu, usimwache ende zake.
Elimu, biolojia, fizikia.
Wewe sio elimu anayosema what is biology, sio elimu anayosema what is physics.
Hey, sio uzima.
Hiyo sio uzima.
Umepigwa
Umepigwa chenga la macho.
changa la macho.
Biblia inasema kwamba, hebu soma pale Mithali 4:13 tumalizie hapo.
Hey,
Na huyu anisome hapo. Mkamateni sana elimu. Niwaambie ni elimu gani? Mwana wa Mungu amekuja tupe akili.
akili, akili.
Akili ndio tunayoongea. Unapopokea akili ambayo tunakwambia mwanamke, leo hii unaenda kuacha ukahaba.
Amen
Leo hii unaenda kuacha pombe ambayo imeandikwa inaharibu mapafu, lakini unapiga pombe.
kabisa.
Leo hii unaenda kuacha ule mke wa pili, unabaki na mke wako wa kwanza, unabaki na mke wa ndoa.
Amen, amen.
Ukipokea akili leo hii nataka nikwambie mwanamke, unaacha kuvaa masuruali ya kukubana, utaacha kuvaa miniskirt.
Ndio unaacha kabisa.
Ukipokea akili, hehe, hebu soma malizia Mithali 4:13 nasemaje?
Ukipokea utaacha kujichubua. Mistari 4:13.
Inasemaje?
Heri,
Mithali 4:13 nasemaje?
neno la Mungu linasema heri mtu yule
Mithali 4. Mithali 4:13, tafadhali msomaji.
Amen, samahani.
Soma.
Haleluya.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Inasemaje mtumishi? Mkamate sana elimu. Huyo elimu ambayo unasemaga ni elimu ya duniani huyo. Ndio maana ukuta mtu pamoja na elimu yake ya duniani ni kahaba chakali.
Ehe. Naam.
Analewa na kujikojolea.
Ndio.
Sasa sikiliza elimu tunayokuambia.
Usimwache aende zake.
Usimwache aende zake.
Anazidi kusema mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike, maana yeye ndio uzima wako.
Amen.
Malizia mstari unaofuata.
Mstari unaofuata anasema usiingie katika njia ya waovu,
Sikiliza elimu, usiingie katika njia ya ovu,
wala usitembee katika njia ya wabaya.
wala usitembee katika njia ya wabaya.
Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, uigeukie mbali, ukaende zako.
Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, uigeukie mbali, ukaenda zako.
Amen.
Umeona hiyo elimu?
Amen.
Umeona hiyo elimu?
Amen.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki.
Haleluya. Amen.
Heri mtu yule asiyeketi barazani pa watu wenye mizaha.
Amen. Wenye mizaa na
Unasikia watu wenye mizaha wanasema ukifa ndio unaokoka, hakuna wokovu duniani.
hakuna wokovu duniani.
Unasikia watu wenye mizaha wanasema ukifa tutakuombea misa.
Jacob misa wakapate.
Heri mtu yule asiyeketi barazani pa watu wenye mizaha, wala kusimama katika njia ya wakosaji.
Ndio. Asiyeketi barazani paweje misaa wala kusimama.
Wanasema sisi sote ni wenye dhambi, wanazini, hakuna mkamilifu, wanalewa.
Wanalewa.
Asiyeketi kwa watu wenye mizaha, sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Wenye misaa, sheria ya Bwana ndiyo pendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Anapotembea na itafakari, akiwa dukani kwake na itafakari, akiwa mtaani na itafakari, akiwa nyumbani na itafakari.
Na kama tunavyotafakari, ndio anaitafakari.
Hawezi kulala na kibinti cha shule, kwa sababu anajua kibinti cha shule ni kitoto cha mtoto cha mzazi mwenzake.
Amen. Naam.
Lakini asiyetafakari sheria atalala na vibinti vya shule.
Ehe. Ya form 2.
Anafanya kazi ya bodaboda, kazi ya taksi, kazi ya duka, akaonge kibinti kidogo cha shule, akaonge kibinti cha form 1, akalale nacho, alale na mke wa mtu, alale na mume wa mtu, alale na watoto wenzake.
Naam. Ndio. Yoka cha form 2, cha form 1, cha form 3, wewe cha advance. Naam.
Sheria ya Bwana uitafakari.
Sheria ya Bwana utafakari.
Huyo ndio elimu.
Elimu yenyewe.
Sema ikamate.
Kamate.
Ukikamata elimu, nataka nikwambie, leo ulimwengu unaoona watakuwa na kuona tofauti.
Naam. Hey. Ehe. Watakuogopa.
Watakuwa tofauti.
Naam.
Wakati dunia inakimbilia uovu, wewe unakimbilia mema.
Kweli. Unakimbilia naye.
Dunia itakushangaa.
Itakushangaa.
Unawezaje kuishi na mke mmoja?
Naam.
Dunia itakushangaa.
Itakushangaa.
Unawezaje kuishi na mume mmoja?
Ehe. Itakushangaa.
Inakuwaje uweze kuishi na mke mmoja? Dunia itakushangaa kwa sababu unakamata elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapoelekea kumaliza, nisikilize wewe unayetusikiliza kwa moyo wa kupenda. Kwanza Mungu akubariki kwa kusikiliza. Hii ni neema pia kusikiliza. Kwa sababu watu wengi wako busy wanakuambia mtu ondoke hapa, achana na sisi. Okay, tutaachana na wewe. Lakini baada ya siku utatolea hesabu. Utatolea hesabu ya yote ambayo watumishi wa Mungu walikuja kwa gharama zao. Wala ukuwaleta, lakini ukuwasikiliza. Yaani hata kuwasikiliza ukuwasikiliza. Utatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko matakatifu yanatuambia aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Wokovu ni kwa wewe kuamini.
Ndio.
Haya tunayokuambia ukiamini unaokolewa.
Unaokolewa.
Kwa moyo mtu anaamini na kupata haki.
Naam. Kabisa.
Kwa kinywa unakiri na kupata wokovu.
Na kupata wokovu.
Unapoamini ya kwamba Yesu ni Bwana, kwenye kinywa unakiri.
Yesu ni Bwana. Unakiri.
Ukiri ni zaidi ya kwenye kinywa.
Amen.
Ni kuishi kile ulichokiamini.
Amen.
Sio kuitwa wewe ni Mkristo, lakini katika ulimwengu mwingine unaishi maisha ya ovyo.
Hey. Unaishi maisha yasiyofaa, yachukizayo, Udini.
Huo sio Kristo. Huo ni udini. Huo ni udini. Sasa leo tunakuletea tafsiri halisi.
Leo Naam.
Tafsiri halisi ya kuwa na huyu Bwana Anakushindia dhambi.
Tafsiri halisi ya kuwa na huyu Bwana Yesu. Anakushindia dhambi.
Hata kama ulikuwa na tamaa ya uzinzi.
Hata kama ulikuwa na tamaa ya uzinzi.
Neno la Bwana li hai.
Naam.
Tena lina nguvu.
Lina nguvu.
Tena li kali kuliko upanga wa wote.
Ni kali kuliko upanga yoyote.
Tena li jepesi hata kuyatambua mawazo ya moyo.
Ni jepesi Naam.
Tena linakatakata hata nyama na mafuta.
Linakatakata nyama na mafuta Naam.
Nyama na mafuta zilizoko katika mwili wa binadamu. Linalo uwezo wa kuzuia ile nguvu ya kutenda dhambi ambayo hata sisi tulishindwa.
Linalo uwezo Naam. Naam. Ehe.
Hapo mwanzoni tulishindwa kama wewe.
Tulishindwa.
Hatukuweza kushinda dhambi.
Tulilemewa.
Tulielemewa na dhambi kama unavyoelemewa.
Tulilemewa. Wewe.
Lakini leo
Leo.
aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Naam. Hatendi dhambi.
Hatendi dhambi.
Hatendi dhambi.
Kwa sababu
Kwa sababu